Napata shida. Mwanaume kama hivyo amenikimbia, shida. Sehemu zenyewe za kukaa ni shida, alafu kodi ya nyumba nadaiwa.
Hapo habari ya chooni, kwa sababu hata hivyo nilivyomuona Ramadhani anaendaje chooni, ana choo chake maalum kwa sababu yeye anatambaa, anaendaje chooni?
Anaenda hivyo hivyo huko anatambaa. Samia Suluhu naomba anisaidie Naomi. Jinawisha nilikuwa na mnawishaga akanikatalia, akaniambia sitaki uninawishe, najinawisha mwenyewe.
Hivi hivi anavyofanya kila siku kwa kutumia mikono. Mpenzi mtazamaji wa Global TV area, mwaka mpya na mwaka umeanza tena, na bado tunaendelea kwenye zile shughuli zetu zile zile za kusaidia jamii kupitia hapa Global TV. Leo tumerudi tena eneo la Mbagala Kokoto na tumekuja kuonana na Ramadhani kama tulivyofanya awali, na nia ya kuja hapa ni kujua anaendeleaje, na kwa sababu kulikuwa kuna tatizo moja kubwa sana ambalo nilitamani wewe ulifahamu mpenzi mtazamaji, na tutaenda kuzungumza na utalijua hasa tatizo lenyewe ni tatizo gani. Niko na mama yake hapa na atatuambia baada ya interview mambo yalikuwaje na sasa hivi nini ambacho kinahitajika, na ukumbuke bado Ramadhani anahitaji kurudi shule. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Habari mama?
Salama.
Eri mwaka mpya.
Mzuri.
Vipi, unaendeleaje tangu tulivyokuja kwa mara ya kwanza na sasa hivi mapokeo ya watu kutokana na tatizo la Ramadhani?
Nashukuru Watanzania wenzangu wameninani maombi yangu wamenisaidia sana. Sasa katika kunisaidia hela yenyewe ndani ndio kwa sina kitu ndo namaliza kula. Ila uhitaji kamili wa matibabu bado sijapata. Na kuhusu habari za chooni bado kabisa.
Nataka kujua hapo habari ya chooni, kwa sababu hata hivyo nilivyomuona Ramadhani anaendaje chooni, ana choo chake maalum kwa sababu yeye anatambaa, anaendaje chooni?
Anaenda hivyo hivyo huko anatambaa, anaenda kukaa chini pale, anaenda kujisaidia alafu anajitawazisha.
Kwa hiyo anatambaa mwenyewe kwa mikono.
Anatambaa kwa mikono na alafu choo zenyewe za watu wengi sasa.
Kwa hiyo anaenda chooni kwa mikono, alafu akienda kwa chooni anakaaje pale? Ni choo cha kukaa kama juu au choo cha kukaa chini?
Cha chini.
Kwa hiyo anakaa pale pale chini.
Anakaa chini pale pale.
Inakuwaje sasa hata kujinawisha?
Kujinawisha nilikuwa na mnawishaga akanikatalia, akaniambia sitaki uninawishe, najinawisha mwenyewe.
Na anapotoka chooni mnatumia nini kwa ajili ya mikono? Kwa sababu atakanyaga ni maji maji mikono, mnatumia nini?
Hamna cha kutumia chochote. Sina cha kutumia.
Kwa akirudi mnatumia tu maji basi.
Natumia maji, ananawa basi.
Rama, nini kinahitajika hapa ili aweze kuwa sehemu salama anapoenda chooni?
Mimi nachoomba bora na mimi nipate sehemu yangu, anisaidie Watanzania wenzangu na Samia Suluhu naomba anisaidie Naomi na mimi nipate kuepuka mwanangu maradhi ya maajabu.
Kuhusiana na magonjwa haya ya kuambukiza mkojo, vipi kwa upande wake?
Kila siku analalamika mkojo unamuuma, mkojo unamuuma. Namnunulia dawa basi nakuwa nafuu na anaendelea tena na kuumwa umwa.
Lakini yote unajua ni kwa sababu ya kutembea, kutumia mikono, lakini pia kwenda kukaa kabisa kwenye choo ambacho kinatumiwa watu wengi.
Ndio.
Mbona kama una shida?
Hamna. Napata shida tu.
Usilie. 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 Rama, watu wasikie unalia.
Napata shida. Mwanaume kama hivyo amenikimbia, shida. Sehemu zenyewe za kukaa ni shida, alafu kodi ya nyumba nadaiwa.
Unadaiwa kodi ya nyumba shilingi ngapi?
Miezi 6.
Usilie, ni shilingi ngapi miezi 6?
30 30.
Kwa unadaiwa 180,000.
Ndio.
Usilie basi Mama Rama. Kuna watu wanakuangalia, wanakusikia na wana upendo, na watu wanahitaji kuona unalia hivyo, si ndio?
Ndio, sawa.
Usilie, sawa? Na imani utapata kodi, na imani mtoto atatengenezewa choo, si ndio Mama Rama?
Sawa.
Sile kilio chako unakipeleka wapi mamangu? Unawaambia nani na nani?
Nataka Mama Samia kama ni rais anisaidie, na Umi na kina Kassim Majaliwa wote wanisaidie. Naomba wanisaidie na changamoto za maisha kama hivi ninazopata nazo shida na mtoto kama huyu.
Usilie, usilie, usilie. Usilie. Rama hapendi. Mbona Rama anavolia na yeye? Lie Rama hapendi unavolia na yeye analia. Si ndio? Rama mwenyewe anakuonea huruma, eh? Basi usilie. Watanzania wanasikia, wanakuona, eh? Wanakusikia, si ndio?
Sawa.
Sasa Mama Rama, vipi kwanza pia kuhusu shule?
Shule bado sijapata, waliniambia si mpaka apone kwanza, macho yake bado hayajaona vizuri.
Mwanzo kidogo Rama alikuwa anaweza kuona kidogo angalau.
Alikuwa anaona kidogo. Sasa anavyokuwa na uvimbe ndo unazidi kukua na macho ndo yanazidi kufunika.
Kwa hapo anatakiwa kidogo nani ufanyie operation. Usilie. Usilie Mama Rama, sawa? Si ndio? Hapa operation walisema shilingi ngapi? CCBRT eh?
Aliniambia 600,000.
600,000. Basi. Kama 600,000 basi tutaona, si ndio?
Sawa.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tunaomba kuiona kama hospitali ya CCBRT mnaona mtoto anavyoteseka, na si kwamba hawezi kuona, anaweza kuona, lakini kwa sababu hana hela, na hela ya operation 600,000 tu. Tunaomba serikali, tunaomba Wizara ya Afya, hawa ndio watu wenu. Ummy Mwalimu, tuko chini ya miguu yako, naomba umsaidie mtoto Ramadhani hafanyiwe operation basi, aweze naye kuona tena. Na si kwamba haoni, ni uvimbe umemfanya tu, lakini alikuwa mwanzo anaona mtoto. Mimi naomba sana shime Watanzania, Watanzania ambao mko nje ya nchi, wapendwa wetu ambao mnaweza kutushika sana mikono kwa hali na mali, hebu naomba utusaidie. Mama Rama, hebu taja namba yako ile ya simu.
Kichwani sina
Okay, mimi naikumbuka pale nitaiweka, si ndio?
Sawa.
Na watu ambao mko nje ya nchi na mnahitaji kutumia njia ya WhatsApp, kwa sababu Mama Rama hana WhatsApp, mtatumia 0713 612 533. Mama Rama ana matatizo makubwa kama matatu. Hapa anapokaa sasa hivi anadaiwa kodi ambayo ni laki na themanini ndani ya miezi 6, lakini mtu anaweza akajitolea akamlipia mwaka kuepuka changamoto za kufikiria kodi ili aweze kuwatunza watoto wake wawili. Lakini pia ana changamoto ya mtoto wake kama unavyomuona hapo. Choo anachokitumia ni choo cha watu wengi, lakini yeye anaenda chooni na mikono, na sio kwamba anatumia deto, na hiyo deto anaitamani, lakini hela ya kununua deto hamna. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mnamuona mtoto Ramadhani ndio anaelekea chooni, na ndio hivi hivi anavyofanya kila siku kwa kutumia mikono, atumia mikono na miguu yake akitambaa moja kwa moja kwenda chooni. Tanzania, hii sio haki kabisa, na wala sio maisha ambayo anastahili kukaa Mtanzania mwenzetu. Chooni kunaendwa na watu wengi, chooni ni kuchafu. Yeye anakwenda hivi na anakwenda kukaa katikati ya choo na anajisaidia. Shime wa Tanzania, shime wizara husika, shime watu ambao wana uwezo wa kumsaidia basi hata choo chake cha kukaa tu aweze kwenda choo chake kikamwagwa, lakini asiingie chooni kwa sababu mama yake anasema kila mara anasumbuliwa na maradhi ya maambukizi ya mkojo. Namba za simu ziko hapo, naomba tumsaidie Ramadhani aepuke adha ya kutumia mikono yake, kutumia magoti kwenda chooni ambapo ni kuchafu na kuna bakteria wengi. Hii inaumiza jamani. Viongozi wetu wenye uwezo mbalimbali, tumsaidieni Ramadhani. Tusaidie Ramadhani aweze kupata choo ambacho kile choo rafiki kwa ulemavu wake aliokuwa nao. Vipi?
Poa.
Haya, niambie Rama, mama ameniambia una vitu vingi sana vinakuumiza.
Wankere chicho.
Wakusaidie choo. Hivyo ukienda kwenye choo unakuwa hujisikii vizuri mtoto wangu, eh? Na kingine Rama?
Samia anisaidie macho kuona, ipate kuona kama wenzangu.
Haya basi, Mama Samia amekusikia, si ndio? Haya basi, na Watanzania wengine wamekusikia, utapata choo, si ndio? Na utapata basi kwenda shule kama unavyotaka, si ndio Rama? Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri nimeweza kuletea kitu kidogo hichi uweze kuona Mtanzania mwenzetu anavyoteseka, Mtanzania mwenzetu anavyoumia, lakini pia anavyomwona mtoto wake anapita kwenye nyakati ngumu kabisa ambazo ni ngumu kwa mtu yote kuzivumilia. Mimi naomba nikushukuru, namba zinapita hapo. Namba ya WhatsApp ambayo mtaitumia kwenye simu ni 0713 612 533 kwa watu ambao wako nje ya nchi na wanahitaji kumsaidia mtoto Rama. Lakini namba nyingine ni ya Mama Rama ambayo chochote utakachomtumia kinapita kwenye mikono yake. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Zakaria Juma. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.